Mvua zilizonyesha usiku wa Novemba 24, 2023 katika wilaya ya Longido mkoani Arusha imeleta madhara ikiwemo kuharibu barabara pamoja na kubomoa madaraja. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS Tanzania, Mhandisi Mohamed Besta, amefika daraja la Tenganyeki kuangalia kazi ya dharura baada ya mvua kubwa kuliharibu, ambapo amempongeza meneja wa TANROADS mkoani Arusha, Mhandisi Reginald Masawe, kwa kuchukua hatua za dharura katika kuanza matengenezo kutokana na barabara hiyo kuunganisha nchi ya Tanzania pamoja na Kenya.
Nimefika hapa kwenye daraja la Tenganyeti kuangalia kazi inayoendelea ya dharura ya kurudisha hali ya barabara baada ya mafuriko yaliyopita kwenye hili box culvert ambalo limetokana na mvua kubwa zilizotokea kwenye barabara kuu ya kutoka Arusha kwenda Namanga, ambayo ni kilomita 63 kutoka Arusha. Kazi ni nzuri na mpaka sasa napenda kushukuru uongozi wa wilaya kupitia kwa mkuu wa wilaya Bwana Marco ambaye alishirikiana kwa karibu sana na regional manager kuhakikisha kwamba hii kazi ambayo mnaona inaendelea ni mwendelezo tu wa kuhakikisha kwamba huko mbele hali kama hii ikijitokeza tutakuwa tuko kwenye wakati mzuri wa kukabiliana nayo. Lakini vile vile sisi kama makao makuu, mimi nikiwa kama mtendaji mkuu, tutaendelea kushirikiana na ofisi zote za mikoa ambazo zinachukua hatua za dharura kama hivi. Bado tuko kwenye kipindi cha El Nino na nimefurahi kwamba regional manager wa mkoa wa Arusha anaendelea na kazi ya kuangalia sehemu nyinginezo za barabara hii na barabara zinginezo, na mpango upo wa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hii hali inayotokana na mvua za El Nino. Kwa hiyo ndugu wanahabari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa wilaya tena kwa mara nyingine kwa kushirikiana, lakini vile vile kwa timu yote ya TANROADS ya mkoa wa Arusha kwa kazi nzuri ya kuwahi kufika kwenye eneo la tukio na kuhakikisha kwamba barabara inapitika. Barabara inapitika kwa kiwango kizuri kabisa na taratibu za usanifu wa kuongeza uwezo wa maji, kwa sababu sasa hivi maji yanakuja yakiwa yametawanyika sana na structure hizi ambazo ziko hapa zinazidiwa. Hii ni hali ambayo ni ya kipekee kabisa ambayo imetokana na hizi mvua za El Nino. Kwa hiyo nashukuru sana tena kwa mara nyingine, asanteni sana. Na wahandisi wote wa mikoa, hasa ile mikoa ambayo tuliona inaweza kukumbwa na hii hali, mkoa wa Arusha kama hivi, mkoa wa Dar es Salaam, nadhani mliona kazi ilikuwa ikifanyika, pamoja na kwamba ilifika wakati hali ilikuwa ngumu pia, lakini vile vile mikoa mingine kama mkoa wa Mwanza na kwingineko. Kwa hiyo mikoa yote ilikuwa kwenye hali hiyo ya tahadhari na walichukua hatua za mwanzoni za mahususi za kupunguza athari hizo.
Kweli hapa tulipo tupo katika barabara kuu ya kutoka Arusha kwenda mpakani mwa Kenya, Namanga katika wilaya ya Longido. Tulipata taarifa jana asubuhi kwamba kuna mvua kubwa iliyonyesha katika wilaya ya Longido na imefanya madhara makubwa katika baadhi ya madaraja yaliyoko katika wilaya hii. Tulifanikiwa kupata taarifa hizi kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Longido asubuhi sana, na sisi tulifika hapa na kujaribu kuangalia madhara ya barabara nzima kuanzia hapo Arusha mpaka Namanga. Eneo liloharibika kubwa ni eneo tulioko sasa, na kama mnavyoona tumeweza kuchukua hatua za haraka kwa kuanza kusafisha eneo lote la mto, lakini pia tunaanza kujenga kuta za mawe na kuweka gabioni ili kuweza kuzuia mvua zinazoendelea kunyesha zisiwe na madhara makubwa katika barabara yetu. Lakini pia tuna mipango ya muda mrefu. Tumeanza pia jana kufanya usanifu wa daraja hili kwa sababu tumegundua sehemu kubwa kama mita 100 maji yanapita juu, na hii inatokana na mikondo kuongezeka mingi. Wakati wa usanifu wa barabara hii ambao ulifanyika mwaka 2006 tulikuwa na mkondo mmoja tu. Ukitembea eneo la juu utaona mikondo imeongezeka, na inaweza kuwa inatokana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi au pia matumizi ya ardhi. Kwa sasa tuko katika usanifu, na baada ya usanifu tutakwenda kujenga madaraja mengine mawili eneo hili ili kuweza kukizi athari inayoonekana kwa sasa. Lakini pia nimshukuru mtendaji mkuu TANROADS, tuliwasiliana naye jana asubuhi na alitoa kibali cha kuanza kazi ya dharura Ili kuweza kuzuia barabara hii kukatika au kufungika, ambayo ina uchumi mkubwa sana wa nchi. Kama tunafahamu, barabara hii inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam na nchi jirani ya Kenya, mji mkuu wa Nairobi, lakini na wasafirishaji wengi pia wanatoka Nairobi kwenda Rwanda na Burundi. Kwa ni moja ya barabara muhimu sana kwa uchumi, lakini pia ni moja ya barabara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sisi wilaya ya Longido kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa hizi barabara, lakini periodic maintenance ya kila mwaka. Tangu mvua zilivyoanza kunyesha mpaka sasa barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS zote zinapitika. Lakini pili, nimshukuru sana mhandisi wa TANROADS mkoa Injinia Masawe kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye wilaya yetu, kwa sababu barabara hii ya kutoka Namanga kuelekea Arusha ndio barabara kuu ya uchumi, lakini ndio barabara ya kiunganishi kati ya nchi ya Tanzania na upande wa wenzetu upande wa Kenya. Lakini kwa maana ya biashara, sisi mpaka wa Namanga ndio lango kuu la biashara kwa upande wa Tanzania, kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio lango letu kubwa. Sasa barabara hii kwa mfano ikitokea imekatika, maana tumekata mawasiliano kati ya Tanzania na upande wa Kenya. Lakini pia ina athari ya moja kwa moja kwenye uchumi, kwa sababu kuna bidhaa na malighafi kutoka Tanzania zinaenda upande wa Kenya, lakini kuna bidhaa za viwandani kutoka Kenya zinakuja Tanzania. Hali kadhalika kuna shughuli za utalii. Wapo watalii ambao wanatokea Kenya kuja Tanzania na watalii wengine wanatoka Tanzania kuelekea upande wa Kenya. Kwa hiyo barabara hii kama ingekatika, ni kwamba vitu vyote hivi vingeweza kuathirika sana.